Wale jamaa wa system kwa sababu wamechanganyikiwa, wamekwama, wamerudi katika ile maneno tena ya maandamano. Ile system yao na deep state yao haikuwasaidia.
Rais William Ruto na naibu wake wamemsuta kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga kutokana na mkutano aliofanya hii leo. Rais amesema Raila ameendelea kutumia mbinu ambazo ni za kuwahadaa Wakenya na kusema malalamishi yake kuhusu chaguzi za humo nchini hayawasaidii Wakenya kwa vyovyote.
Ndio hawa wanasema ya kwamba sijui hawatambui nani, hawatambui nani. Sasa mimi nataka niwaulize hawa marafiki zetu, my friends, si hata mbadilishe tactic kidogo. Sasa ile ya zamani mnaendelea tu naye. Ile ya zamani mlisema ati Moi hakushinda, Moi akakuwa rais. Mkasema Kibaki hakushinda, Kibaki akakuwa rais. Mkasema Uhuru hakushinda, Uhuru akakuwa rais. Sasa mtawezana na hii ya hasla kweli?
Sasa nasema ati yeye alishinda uchaguzi ati hapa kwa mlima ati ndio alikuwa namba moja. Sasa mimi nimesikiza hiyo mzee, naona iko shida pahali. I think we need some help. Kwanza huyu dada yetu vile anaongea, Waiguru, I don't know what you do. Our sister, eh? She's under some iko maneno.
Rais amesema mbinu za kutafuta handshake ndizo zinazoenezwa na kinara huyo na kusema serikali yake haitoangazia swala hilo ila ina nia ya kuwahudumia Wakenya wote kwa jumla.
Hawa watu hakuna kitu wanataka. Hii ni watu wanapanga tu mambo ya nusu mkate, sijui wanatafuta handshake. Mimi nataka niwaambie mapema mchana, my friends, sahau mambo ya handshake. Na msituambie ya kwamba ati hamutaki handshake. We can see you, si tunawajua.
Unajua hii mzee ametuumiza tangu zamani. Akiingia pahali anaharibu. Aliingia kwa serikali ya Moi, aliharibu hakuharibu? Akaingia kwa Kibaki, aliharibu hakuharibu? Akaingia Uhuru, aliharibu hakuharibu? Sasa ati analete fujo, ndio wanaongea pale, nimetumiwa message. Ati anataka ati aingie kwa hii serikali ya huyu rais wetu.
Naibu rais kwa upande wake amesema Raila Odinga alichangia uwepo wa mfumuko wa bei ya vyakula humo nchini wakati wa handshake na rais aliyestaafu Uhuru Kenyatta.
Hiyo maneno yake tunaijua. Na wanapiga kelele pale, wanasema ati unga iko juu. Sisi tukiingia tulikuta iko juu ama ilikuwa chini? Si yeye alikuwa na Uhuru kwa serikali? Si Uhuru alisema ndio mshauri yake? Sasa anatukemea ati iko juu. Yeye hawa ndio walipandisha unga.
So nyamazeni, tuwafundishe vile ya kuendesha maneno ya Kenya. Mnatuambia ya kwamba ati mambo haikupangwa. Kwani wale watu walikuwa Yala River, miili ya watu imejaa huko, walijipeleka kwa Yala.
Mtazamaji, tukisalia kwenye masuala ya siasa ni kwamba kwa mara ya kwanza muungano wa Azimio la Umoja umeandaa mkutano wa umma katika uwanja wa Kamukunji, na mkutano ambao ulilenga kutumiwa na Raila Odinga kuweka paruanja madai ya jinsi alishinda uchaguzi wa Agosti 9 mwaka jana dhidi ya Rais Ruto. Hata hivyo, baadhi ya wapambe wa Odinga waliususia mkutano huo, wakiwemo wale kutoka chama cha Jubilee ambao walikutana na Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua katika Ikulu.
Uwanja wa Kamukunji, kaunti ya Nairobi. Muungano wa Azimio ukipiga hema hapa kwa ajili ya mkutano wa umma wa kwanza mwaka huu, mkutano ambao kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga aliweka paruanja madai kuwa yeye ndiye alishinda uchaguzi wa Agosti 9. Hata hivyo, mkutano huu ulisusiwa na baadhi ya viongozi wa muungano wa Azimio, hii ikiibua dalili za utata baridi katika ngome hiyo. Viongozi hawa wakiwemo mbunge mteule Sabina Chege ambaye amekuwa akinogesha injili ya Azimio eneo la Mlima Kenya, ila mapema hii leo Sabina alionekana kubadili mtindo baada ya kuhudhuria kikao cha viongozi wa Jubilee na Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua katika Ikulu.
Hatua hii ya Sabina Chege pamoja na viongozi wengine wa Jubilee wakiwemo mbunge wa Ol Kalou David Kihario, mbunge wa Iyala Kanini Kega, Irene Njoki wa Bahati, Zakari Kwenya wa Kinangop, Dr. Shadrack Mwiti wa South Imenti, Mark Mwenje wa Embakasi West, Amos Mwago wa Starehe, Daniel Kiriko wa Igembe Central na seneta wa Lamu Joseph Kithuku inaibua uwezekano wa kuzuka kwa kimbunga katika muungano wa Azimio, Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wakitupa ndoano kwa nasa baadhi ya viongozi waliokuwa nao kabla ya ndoa ya Jubilee kupasuka na baadaye kubuniwa kwa chama cha UDA. Gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir, ambaye siku za hivi karibuni amekutana na Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua, pia hakufika katika mkutano wa leo. Wapambe wengine wa karibu wa Odinga ambao walikosa mkutano wa leo ni aliyekuwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho, mwenyekiti wa kitaifa wa ODM John Mbadi, alikuwa mbunge wa Gatanga Peter Kenneth, katibu wa KOTU Francis Atwoli, gavana wa Homa Bay Gladys Wanga, gavana wa Siaya James Orengo, gavana wa Kisii Simba Arati, gavana Anyang' Nyong'o wa Kisumu na mbunge wa Suna East Junet Mohamed, bila kumsaza aliyekuwa gavana wa Kitui Charity Ngilu. Davis Mberia, Runinga ya Ebru, Nairobi.